Yes, habari inakuwaje mzee wangu, kama kawa, karibu sana katika ulimwengu wa stori za burudani. I hope unafahamu kwamba Dogo Rema anasimamiwa na Dotto Magari, si ndivyo bana? Ehe. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinawashangaza watu wengi ni kuhusiana na jinsi ambavyo Dotto Magari anamlea Dogo Rema. Na guys, tunafahamu kwamba Dotto Magari amekuwa akimpushi sana Dogo Rema na alielezea historia yake jinsi ambavyo alivyotoka. Sasa Dotto Magari kila akiulizwa anasema kwamba msanii wake yeye akiamka asubuhi chai ya rangi, mchana kuvyuku nini nini, ushanifahamu, anakula mara nini ukoko. Sasa katika pitapita yangu nikakutana na hii video Dotto Magari akiwa na Dogo Rema pale nyumbani kwa Dotto Magari wakiwa wanakula wali na vyuku, sijui ni supu ile, wakiwa wanakula. Sasa Dotto Magari akaleta machambo kwamba nyie mnaita matani matani kama mtu fudenge. Si unajua zile mambo za Dotto Magari, yani hawezi kuongea kitu pasipo kusema oya mtu fudenge sijui kafanya nini, mtu fudenge sijui kafanya nini. Ushanifahamu. Sasa Dogo Rema huyo hapo anakunywa zake, ushanifahamu eh? So hii inaonyesha jinsi gani ambavyo lifestyle ilivyo ya Dotto Magari ambavyo ameamua kuifanya kwa Dogo Rema, ushanifahamu eh? Yes, moja kati ya msanii ambaye the way anavyovaa watu wanapenda sana, anapenda sana. Alafu pia Dogo Rema ile ngoma yake ya Everything ile ni moja kati ya ngoma kali sana ambayo Dotto Magari anasema kwamba yani ngoma moja tu ndio ambayo imemfanya yeye aonekane, watu fudenge mpaka watoe ngoma nyingi. Yes, unajua Dotto Magari kaida yake kusifu vitu kama hivyo, you know what? So akazungumzia kuhusiana na hiyo issue. Oya we, hatari sana, hatari sana, noma na nusu. So that's the story kutoka kwake Dotto Magari pamoja na Dogo Rema. Yupo sasa hivi unafahamu kwamba ametoa EP yake ya Mtu Si Nyau. Moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana ile Weekend is weekend, weekend na ile sometime inatokea. Moja kati ya ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri sana. So guys, watch hii hapa Dotto Magari wakati alipokuwa na Dogo Rema wakiwa wanakula. Hebu sikia maneno ambayo alikuwa anaongea na msanii wake bana. Dogo Rema. Dogo Rema sema ni hatari. Dogo Rema kuna style yake moja hivi akipiga unajua oya we tushavamiwa. Kuna kistaili fulani hivi akilukaluka hivi akilukaluka hivi yaani unaona kama simple. Ndio maana watu wengi walikuwa wakimfanyia challenge Dogo Rema, wanaona kama hiyo style ni simple sana, ushanifahamu. So watu wanasema kwamba Dogo Rema amekutana na Dotto Magari kichwa ngumu, ndio maana akajizima data. Pale kwa Chino alishindikana, ushanifahamu. Yeah, na sasa hivi kuna mgogoro kati ya Chino na Dotto Magari. Chino anamtaka msanii wake, alafu Dotto Magari unajua kamlea huyu chali muda mrefu, ushanifahamu eh? So that's the story kutoka kwake Dotto Magari ambaye kwa hivi sasa hey, usiongee usimguse. Yaani ukimsema tu msanii wake unakula die mbaya yani unakula matusi ya hatari, sio matusi mabaya, mimi sijui ni yapi. Yaani ukimsema tu msanii wake umeatimba yani, ushanifahamu wewe. Anyway, sio kesi, hebu tazame hapo video wakati Dogo Rema akiwa anakula na bosi wake Dotto Magari. Kama kawaida michambo, mtu fudenge ikosekani huko.
Kongolo saa 11. Bwana msanii wangu. Oh, mbona onekani kwenye show? Si hatuna show na show ya mtu. Mkimaliza kupeana wenyewe kwa wenyewe kiujamaa, na sisi Mungu atatupa. Sisi hatumshobokei mtu. Kwani sisi tuliimba tushindane na mtu? Maisha ndo haya haya. Nyie peaneni show zenu, jishaueni. Lakini Mungu ndo kila kitu. Mnapiga show zenu hata muonekani followers wala like. Angalia sisi wazee wa ukweli. Piga kongoro msanii wangu na kuamka sasa Jumapili leo. Ana tobo na mtu. Eti njoo sehemu kwa mtu Fudenge. Sijui njoo kwenye shisha, shisha mjomba wako. Usifeki maisha yeye. 12 sasa tunapiga urutu tu. Kongoro kubwa. Maisha yanaenda. Kimanzi hapo anaingia mazoezini. Kama ipo ipo tu. Hata tusipoonekana wapi tutaonekana kwa Mungu. Mbona hujaonekana kwenye show ya Tufudenge? Ya nini? Mnapeana wenyewe kwa wenyewe. Mungu ndo kila kitu. Kwani watu wa riziki wako wangapi? Watu wa riziki mbona hawajaisha, wako wengi tu wanaotoa riziki. Watu wa riziki kwenye hii dunia, watu wa riziki wako wengi sana wanaotoa riziki. Ukiona umepewa na yule unajua naye subiri yako mwingine anakuja.
Maisha yetu ya uhalisia, msanii wangu wa kuamka kama Chris Brown anapiga kongoro, Msukuma mtu wa Mwanza. Wewe unajisahau sasa hivi, watu wa Mwanza wapi hai? Mwanangu Dogo Lema, wape hai watu wa Mwanza, waambie bado hujajipata, utajipata tu, wasiwe na haraka. Jamani, huyu bado hajajipata, watu wa Mwanza atajipata tu. Mbona atakuja nyumbani kusalimia? Ngoja ajipate, msiwe na haraka. Mji wenyewe una majungu. Mji una majungu mpaka kufikia hapa, usifanye mchezo. Kongoro hili. Haya, wewe msanii mwenzetu unaoimba unaopushiwa uko wapi saizi? Wewe unaopushiwa na Tufudenke uko wapi saizi? Sisi tuko kwetu tulikopanga tunapiga kongoro. Hatuko Mbezi Beach wala wapi, tuko Kinondoni studio. Mwingine saizi unaongopa. Ukilipita geti jeusi kuna shule ya Tufudenke, ukiipita shule nyumba ya nyuma. Nyumba ya nyuma yako shamba. Sisi tumenyooka kiuhalisia, tunapiga zetu kongoro saa 11 hivi. Toka hapa mazoezini anaruka kamba, anakunywa zake uji wa ndimu, maisha yanaenda. Haya, wewe mwenzangu unaopushiwa na watu Fudenke uko wapi saizi? Uko barazani kwao? Maisha bwana. Maisha hayataki haraka. Ndio unaonekana kwenye show ya mtu Fudenke ya nini? Watu wa riziki wako wengi hawajaisha. Watu wa riziki wako wengi kushinda wanafiki. Wanafiki wako wadogo, watu wa riziki wako wengi. Kwa hiyo ukipewa huku riziki na sisi tunasubiri muda wetu.